Katika hayo, kama nilivyosema, tuliunda kikosi kazi, lakini tulikuwa na mazungumzo pembeni na chama kingine. Kikosi kazi kilileta ripoti yao ambayo ilikuwa na mapendekezo kadhaa. Najua ni ripoti yenu. Kwetu sisi serikali ni kuyafanyia kazi, tukitambua kwamba katika kufanyia kazi ripoti hizo mbili na makubaliano ambayo wenzetu wamezungumza, serikali inatakiwa kutenda haki kwa watu wote. Tunasimama kwenye msingi wa haki kwa watu wote kuendana na katiba yetu, sheria na kanuni zetu. Lakini sitaki kuacha mila na desturi zetu za Kitanzania. Hatuwezi kutenda haki kwa kuiga haki za kwengine tukaichukua ikaja kuwa haki kwetu, hata kama inapingana na mila na desturi zetu. Hatuwezi kupokea haki za aina hiyo. Kwa tutatenda haki kuendana na yale ya kwetu tunayohusiana nayo. Lengo ni kujenga taifa lenye umoja, taifa lenye mshikamano, taifa lenye upendo kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu, kwa vizazi vyetu hivi na vizazi vinavyokuja. Sasa katika hayo kuna wajibu lazima tufanye. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kufanya katika kuyaendeleza hayo. Kama serikali tuna wajibu wa kufanya, vyama vya siasa mna wajibu wa kufanya, vyama vingine vya kijamii wana wajibu wa kufanya, vyombo vya ulinzi na usalama wana wajibu wa kufanya, wafanyakazi serikalini wana wajibu wa kufanya. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kufanya. Lakini msingi mkubwa wa yote hayo ni amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Tukiwa na amani na utulivu ndani ya nchi yetu, haya yote tunayoyasema yanaweza yakafanyika. Nami hapa niwapongeze tena vyama vya siasa. Tumeweza kuweka amani na utulivu ndani ya nchi yetu. Kama nilivyosema, kuna mapendekezo yameletwa. Katika kazi ya kikosi kazi kubwa lililochukua sura kubwa kabisa, mikutano ya hadhara, likifuatiwa marekebisho ya sheria mbalimbali. Na tuna waziri wa katiba na sheria, yuko wapi? Yuko hapo. Waziri wa katiba na sheria. Nimecheki naye, wananiambia sheria kadhaa ziko njiani kurekebishwa. Na juzi nilikuwa na kikao na tume ya uchaguzi, na wenyewe pia wako njiani kurekebisha sheria ya tume ya uchaguzi. Lakini kwa waziri wa katiba na sheria kuna marekebisho ya sheria msajili wa vyama, sheria yenyewe vyama vya siasa. Kuna sheria kadhaa ambazo zinatakiwa kufanyiwa kazi, na ni sheria ambazo wakati zinafanyiwa kazi lazima kuwe na ushiriki mpana. Vyama vya siasa, vyama vya kijamii, nani, wote waweke hoja zao na tuone zile zenye msingi ziweze kuingia kwenye siasa. Kwa masuala ya marekebisho ya sheria mbalimbali tunalifanyia kazi serikalini, na utakapofikia hatua basi tutawaalika mje tukae pamoja kuchambua na tuone tunakwenda vipi. Hatutamalizia serikalini tuseme hii ndio sheria, hapana. Kwa sababu tunataka kujenga kwa pamoja, tutawaita mje tukae tuone tunakwenda vipi. Lengo kama nilivyosema, haki za vyama vya siasa ziwe zinaonekana humo ndani. Lakini mbali na mabadiliko ya sheria, la tatu lililochukua nafasi kubwa lilikuwa ni suala la marekebisho ya katiba kwa majina tofauti tofauti. Wengine marekebisho ya katiba, wengine katiba mpya, wengine nadhani huko mbele tutakwenda kuelewana kama ni marekebisho au mpya na definition ya hizo mbili ni nini, tutaelewana huko mbele. Lakini hayo matatu ndiyo yamechukua nafasi kubwa. Sasa na kazi hii tumeifanya kwa Tanzania nzima. Tulifanya kikosi kazi ambacho kilifanya kazi kwa Tanzania nzima, ikawasikiliza watu, viongozi wa vyama vya siasa na watu mbalimbali, viongozi mbalimbali, Hata maoni yao na ndio kile tulicholetewa. Lakini tukasema kuna mambo maalum kwa wenzetu Zanzibar yanawahusu wao peke yao na miafaka yao na mambo yote yanayowahusu kule. Kwa hiyo tukaamua kuunda kikosi kazi chengine kidogo kikafanyia kazi mambo ya Zanzibar peke yake, na wameshapeleka taarifa yao, ripoti yao kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na huko nako hatua zimeanza kuchukuliwa. Kwa nitakayozungumza mimi hapa leo ni yale ya Tanzania nzima makubwa ya kitaifa. Kwa niseme kwamba nianze na la mikutano ya hadhara. Hii ni haki kwa sheria yetu, ni haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano yao ya hadhara. Na kwa bahati taarifa zote mbili imeibuka kama ni jambo muhimu sana na jambo namba moja. Kwa hiyo uwepo wangu leo mbele yenu ni kuja kutoa ruhusa, kuja kutangaza kwamba lile tangazo la kuzuia mikutano ya hadhara sasa linaondoshwa. Vyama vya siasa, aya, asanteni sana, asanteni sana. Kumbe wimbo ni wa kitaifa. Nilijua wa CCM peke yao, kumbe ni wa kitaifa. Kwa nasema ni haki kwa vyama vya siasa kuendesha mikutano yao ya hadhara. Lakini ndugu zangu, tuna wajibu. Tuna wajibu. Kwa upande wa serikali tumeshajipanga kwa wajibu wetu. Wajibu wetu ni kulinda mikutano ya vyama vya siasa. Mnatupa taarifa kama sheria na kanuni zinavyosema, vyombo vinatoa ruhusa, wakiona kuna hatari hawatoi ruhusa, lakini mostly kwa hatua tuliofika ruhusa za kufanya mikutano zitatolewa. Wajibu wetu ni kuwalinda